Moja ya ma DJ bora kabisa Tanzania ambao wanafanya vizuri zaidi kwa upande wa DJs wasanii na kwenye mambo ya club na radios. Of course DJ Vasley kwa upande wangu ni moja ya ma DJ watatu ambao nawakubali zaidi, na leo hii nimekutana naye of course kupiga story mbili tatu kuhusiana na maisha yake na maisha mapya, kwa sababu saizi yuko Wasafi, of course Wasafi FM. Ni aje mzee?
Shwari, nakwaje bro?
Fresh sana, muda mrefu sana mzee.
Yes, najua tena
Maisha ya Wasafi naona yanakupendezesha sana.
kawaida.
So far changamoto mpya kwa upande wako wa kazi ikoje Wasafi pale?
Amna changamoto, ni kwamba si unajua ni mimi nilikuwa napiga kwenye parties nini, nimeingia kwenye radio, so nimekuwa radio DJ tena.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi uanze kuzoea tena.
RDJ. Yeah.
Yeah.
Okay. Ilikuwaje kuingia pale? Ni yale mashavu tuko so ulishie kum DJ Diamond. I think ulishie kum DJ Diamond before.
Yeah.
Ili show gani ambazo za nje ulipigania Diamond kwa mara ya kwanza?
Nilifanya show ya BET Experience Africa ya South Africa. Tulienda Kampala, Nairobi, tukaenda Nigeria. Yeah.
Sasa unadhari sana. Najua pia ulishia kum DJ Davido. Ilikuwaje hivi na Davido? Maana hadi akakuposti kabisa Instagram.
Davido manager yake nishawahi kufanya naye kazi. Kuna kipindi alikuja hapa Tanzania tukafanya naye events ambaye alikuwa na manage mtu mwingine. So alivyorudi alikuwa na manage Davido, ndio ikawa rahisi kuwasiliana naye kwa sababu ananifahamu. Alafu DJ wa Davido alikuwa alimiss flight.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hawezi tena kutafuta mtu mwingine kutoka Nigeria kuja hapa kwa sababu inabidi ushughulikie mambo ya permits nini, zinachukua process si chini ya wiki moja sasa, na huwezi ukafanya kwa siku moja. Yeah.
Okay. Na tunaweza tukazungumza kidogo kwa upande labda wa Diamond. Diamond ni mtu ambaye anapenda sana vitu vyake viwe perfect sana yani. Katika kufanya kwako kazi na yeye pengine kuna siku mlisha nahisi siku hiyo alikuwakia sana labda ulizingua. Maana Diamond anapenda straight yani, namuonaga hata kwenye majukwaa ya Wasafi Festival yani kama ukizingua na kuwasha sana yani.
Yaani ukiona amekuakia sana ujue umezingua sana. Na mimi sijawahi kuzingua sana. Yaani labda mnashindwa kuelewana tu, unajua zile communication.
Yeah.
Labda atakuja kukwambia baadaye mimi nikiwa nafanya hivi wewe unafanya hivi, au nikikwambia fanya hivi fanya hivi.
Yeah.
Umeona? Anakuelekeza, lakini akishakuelekeza sana afu kama ueleweki ndio lazima akuzingue. Sasa unaona ueleweki, sasa utafanyaje?
Yeah. Okay, V-Money ndio mtu ambaye umefanya naye yani umeperform naye sana yani umemchezesha sana kwenye majukwaa. So far saizi yuko Marekani. Mara yako ya mwisho kuwasiliana naye ni lini?
Kama masaa mawili yamepita.
Masaa mawili.
Yeah.
Saizi bado tunamuona yuko na Rotimi Mnyamwezi fulani hivi. Umeiona ile?
Ndio shemeji yetu tutafanyaje? Kashasema. Na mambo ya kazi kazi tu. Mambo ya music kwa sana. Unajua mapenzi sio sana kwa sababu mimi sipendi kuendekeza mapenzi au masuala ya mapenzi kwenye kazi. Au nikiongea naye naongea naye kama dada yangu. Hi, poa, nimekumiss bla bla bla. Yeah. Kazi vipi? Fresh, good. Imeisha. Huwezi ukakaa kwanza kumwambia, "He, huyo bwana huo wanauke huo."
Mwenzangu. Okay, club shows za wasanii, radio, wapi ambako ni kugumu zaidi kwa upande wako?
Mimi sijaona ugumu sehemu.
Changamoto sana yani unahisi heri nipige huku tu, yani huku kidogo.
Ujue kila sehemu ina tofauti wake kwa sababu radio unawapigia watu ambao huwaoni. Kwa hiyo mizuka yako wewe ndio watu watakaosikiliza. Yeah. Na radio huwezi ukapiga nyimbo za club, mikono juu sijui nini, inabidi usikilize nyimbo za watu kukaa, kuchill, kusikiliza, kuwaburudisha watu wakiwa wametulia. Hata kama wanapari ila wakiwa wametulia. Sasa kwenye party hapo nawaona watu, huwezi ukawapigia nyimbo za kubembelezana, lazima za kuwapa furaha. Kama wanakunywa waendelee kunywa, wanakula wale. Kibiashara zaidi.
Yeah. Show ya nje ambayo ulishe kuifanya alafu ikakupa changamoto sana yani hauwezi kuisahau hiyo, na ilikuwa ni show ya kibabe sana kwa upande wako.
Show, nakumbuka mwaka jana tulifanya show South Africa. So ilikuwa kwenye lineup tulikuwepo mimi, The Mafik na nani na Ruby. Ilikuwa show ya AVK. Anakuwaga anafanya show zake. Unajua tumepanda pale ndo kwanza wa South Africa watujui maskini. Kwa hiyo tumepanda mwanzo, wale jamaa sometimes wanakuwaga yani kama hawakuelewa wanakuwaga kama na chuki. Tumepanda juu pale wakaanza kurusha ice nini, hata hatujaanza kupiga nyimbo ndo tunaanza intro tu, ice ice. Ila ngoma zilivyoanza kudondoka wote wakasahau kila kitu.
Na kuna jamaa nakumbuka alikuwa ni Sho Madjozi nadhani, alikuwa anahojiwa akasema kwamba muziki wetu wa Bongo Flava Kule hausikilizwi sana kwa sababu sio, hauna vibe za kucheza. Kuna uhalisia hapo comment yake?
Sio wasikilizi sana, hawasikilizi kabisa. Mimi hata klabu za kule nikiingia, yani hata hizi ngoma wameshirikiana na wa South Africa hazipigwi kule.
Kwa ni kwa nini labda ni hiyo kweli kuto kuchezeka au lugha?
Sidhani, sio kama kuchezeka. Nahisi watu hawajapata connections za kujua watu wa kwenye industry wale wakina nani wawaone ili ngoma zao ziweze kusambaza hii. Kuna ila sehemu yote unapoenda lazima uongee na watu, unajua. Connection muhimu. Wewe huwezi kutoa ngoma tu. Sio kwamba yani labda iwe ina hit duniani.
Na kule ndio inacheza.
Yeah, itachezwa kwa sababu ina hit dunia nzima. Yeah.
Okay, so far tufanyeje labda kwa wewe kama DJ?
No, tuendelee kupambana tu, tufanye kazi nzuri. Oh, si unaona ngoma kama Tetema imeenda mbali mpaka wapi, watu hawajui hata Kiswahili, wengine hawajui hata Kiingereza, lakini wana vibe na mziki. Kwa hiyo mziki ni vibe, mizuka ile. Sio lazima lugha. Lugha tunaweza kutumia Kiswahili, lakini tufanye kazi nzuri.
Okay. Hapa katikati kumekuwa na tendency ya kila mtu kuwa ni DJ, yani hata wale ambao wanacheza kisingeli naona kompyuta zao wanafanya matundu tundu yao. Labda ni kigezo gani mpaka DJ kuwa kufikia mpaka wewe hapo ulipo? Vitu gani labda vya kufanya mpaka kufikia hivyo?
Ujue mimi nitakupa story fupi. Ujue sasa hivi vijana wengi wanaangalia, wanakuwa inspired. Watu wengi watu wengi yani Kitanzania Tanzania hapa watu wengi hawajapata elimu. Watu labda wengine wamefeli form 2, form 4, wengine darasa la 7, umeona? Kwa hiyo wanaona mimi option yangu ya pili maybe nijaribu kuwa DJ. Kwa sababu fulani kijana mdogo mdogo namuona DJ, acha na mimi. Sasa wengine ndo wanajifunza, wengine wanafanikiwa, lakini kuna wengine kama mimi. Mimi mziki ni passion yangu, napenda mziki. Huwezi amini mimi nilikuwa napenda mziki, najua nyimbo nyingi, lakini nilikuwa sitaki ku DJ. Baadaye sana nilikuja kuamua, watu wanalazimishaga mimi ku DJ, lakini najua. Nikaamua nilipoanza mpaka leo sijawahi kuacha.
Safari yako ya muziki
Mziki na project kubwa na nyimbo kama 64 hivi sasa hivi.
64.
Bado ujue sitaki kufanya kitu kidogo kwa sababu hata kuna sometime na watumia washikaji zangu maproducer wakubwa wako South Africa wapi, wakisikiliza wanakwambia, ah bro, hiyo sio level yako. Yaani wao wanavyoniona kule kwao ndo wanataka nifanye kwa level wanayojua wao. Kumbe mimi naangalia na kwetu pia. Wanasema hiyo level hebu. Kwa hiyo najitahidi na kila nikifanya hichi ndio maana nataka nijipange, ila siku nikianza umeanza. Sio unaanza unakaa miezi miwili, mwezi, mwaka umepotea, afu unarudi tena. Narudi. Ukianza umeanza, hamna kusema unarudi.
Okay. Harmonize juzi alitoa comment kwenye XXL ya Clouds FM kwamba bifu la media hii na media hii linaua mziki wetu. Kuna uhalisia kwa upande wako?
Hamna, mimi nahisi watu wanafanya biashara. Kwa hiyo kuna ile kila mtu ana umimi, hata mimi nikiona una mess kwenye biashara yangu lazima nikumind. Yeah. Kwa hiyo kila mtu anaangalia maslahi yake. Hapo ndo watu wanapo, ndo maana wanakuambia kila mtu anajali mambo yake, ni mambo ya kibiashara tu. Hatumaindiani lakini tunamaindiana kwenye biashara. Yeah.
Kitu gani ambacho kinapoteza zaidi mziki wetu mpaka tukawa tumeregea hapa katikati hapa, yani tumeyumba sana mziki wetu, tofauti na kipindi kidogo cha nyuma ulikuwa na, yani nyimbo inaweza wimbo unaweza ukakaa hata mwaka, yani unavuruga sana, lakini sasa hivi nyimbo zingi zinafunikwa, nyimbo nyingi hazipati zile tuzo kubwa. Ukitoa Harmonize tu mwaka huu ndo katuwakilisha kwenye MTV VM EMA. Ni nini labda?
Cha kwanza ujue wasanii wamekuwa wengi, maproducer wengi, wengine wanafanya kwa sababu najua kitu fulani tu nafanya, lakini watu hawana ile elimu kubwa ya kufanya kitu. Inabidi ukifanya mziki, tusifanye mziki tu, tufanye record. Wenzetu wanasema I make record. So I make record kwamba nini? Ngoma yake inakuwa kubwa mpaka ina make history kwamba mwaka fulani, kipindi fulani, au labda miaka 20 nyuma kuna ngoma ilitoka hatari. Kwa hiyo tufanye history, yani tuache kumbukumbu, sio tutoe tu ngoma mweze wamesahau. Watu wapambane, tufanye kazi nzuri.
Okay. So far umeona kuna we kama DJ, lakini kuna tendency ya sasa hivi kwamba wasanii wengi ma underground wanalalamika sana, nyie ma DJs mna, yani kwenye show zenu nyingi mnapiga sana ngoma ambazo zina hit, zina trend. Yaani hamwapi access ya watu wadogo hawa pengine nyimbo zao kupiga kama hapa Elements zile kupiga, kwa sababu kuna nyimbo nyingine nzuri lakini bado wasanii wadogo, yani ukimsikiliza unaona bwana huyu sio hivyo. Pengine wewe una jitihada yote ya kuwakomboa wasanii wadogo hata ukiwa pale Wasafi FM?
Yeah, mimi kuna project ambayo nimeanza sasa hivi kwenye mtu akinicheck kwenye Instagram yangu ataona kila siku na post ngoma mia ambayo naikubali. Kwa hiyo ukifanya mziki mzuri mimi nitakusupport. Alafu hata unaposema sisi tunapiga hits tu, sisi ndo tunafanya mziki uwe hits. Msanii hawezi kufanya ngoma ikawa hits kama hakuna ma DJ. Kwa hiyo bila DJ hakuna msanii. Sisi ndo tuna mchango mkubwa kwenye mziki wa msanii. Ndio maana ngoma zao zinakuwa hits. Atoe ngoma alale ndani na sisi tulale tuziache huwa.
Unafanya kazi na wasanii wengi sana. Msanii gani ambaye anakupaga changamoto sana kwenye kazi zake?
Kwenye kazi Diamond anakupa changamoto kwa sababu anataka kitu chake kiwe perfect. Yeah.
Yaani usikosee.
Yeah, hapo anajua sana, yani anajua, unajua. Yani wewe unaweza kumuona hivi ukamwambia kitu fulani akamwambia hebu ngoja subiri. Na akija akikwambia kitu hebu tufanye hivi unakuta perfect.
Unakuta
Tofauti na watu wengine ukikaa mnaweza mkashauriana afu mkakuta tumefanya kitu kimeenda.
lakini yeye
Yeye anakusikiliza, anaweza akakupinga lakini inaleta maana kwa sababu akikupinga anakutaka uwe zaidi ya hapo. Yeah, hataki vitu vya kawaida kawaida tu, anataka mfanye vitu vizuri. Yeah.
Okay. Mimi nafurahi sana Vasley kwanza kwa hapo ulipofikia na and of course tunaona jitihada zako. So far haujaingia kwenye hizi tuzo kubwa kubwa hizi za kama Afrima, nimeona ma DJ wengi wameingia pale. Hii pengine kwako unahisi hizi tuzo zina upendeleo kwa namna nyingine, kwa sababu wasanii wengine wanasema tunafanya kazi nzuri lakini hatuitwi huko. Wanaoitwa ni wale tu ambao wa kawaida sana.
Hata ukiangalia watu wote ambao wako kwenye category, unajua wale watu ambao wanaanzisha hizi tuzo na wanaozofanyia research, wanaangalia wasanii wakubwa. Watu wanamwangalia kama Diamond, watamwangalia sijui nani, msanii yote mkubwa, wasanii wengi wakina Davido, wakina Wizkid, ma DJ wao ndo wanaoshindaga tuzo. Umeelewa? Mtu hawezi kuja aseme anakuja Tanzania tu kuja kutafuta DJ. Ni uongo. Watu wanaingia kwenye mitandao wanamwangalia msanii gani mkubwa anatoka sehemu fulani, tuangalie. Ndo hapo hapo utakuta kuna DJ fulani anafanya naye kazi. Ndo hapo mtu anaweza kupata. Kwa hiyo wasanii wa Bongo pia wajaribu kuwakuza ma DJ wa kwetu. Ni wakubwa, wajaribu kuwanyanyua, wananyanyuana. Yeah.
Na fani ya DJ kwa Tanzania so far inaonekana kama yani ni fani fulani ambayo kama iko chini sana, tofauti na labda kama madensa. Kuna madensa maarufu pengine Afrika kuliko hata ma DJ wetu. Nini labda kinakwamisha hapa? Ni kwamba mnategemea kunyanyuliwa au nyewe wenyewe kazi zenu ziko chini? Kwa sababu South Africa kuna ma DJ kama Black Coffee, ni DJ mkubwa sana na anapiga fresh, anafanya vizuri pia.
Cha kwanza mimi naweza nikasema sijui mentality ya Watanzania wengi hawathamini ma DJ, wanahisi kama hii kazi rahisi. Lakini mimi naweza nikasema mimi nimechangia kiasi kikubwa mpaka ma DJ wanaheshimika Tanzania. Kwa sababu mimi nimeaso bro. Watu walikuwa wanalipwa, mimi pesa ambayo nilikuwa nalipwa kwa mwezi nikaja kwanza kulipwa kwa siku, tena kwa masaa, sio kwa mwezi wala kwa siku, nalipwa kwa masaa, maybe saa moja, masaa matatu ndo unalipwa hiyo pesa. Na nikawa nakomaa kwamba mimi nafanya kazi, najivalue mimi kwamba najithamini mimi, nina kiwango changu ni hichi na nina uwezo wa kufanya kazi, na wewe mwenyewe unajua. Unataka kufanya kazi tufanye, hutaki sawa. Na mimi I swear to God, toka nimeacha kazi sijawahi kuomba kazi sehemu zaidi ya kuitwa, "Oye, njoo tupige kazi." Kwa hiyo inabidi ujithamini wewe kwanza, unajithamini, unafanya kazi vizuri, ndipo utakapopata kazi zingine. Kwa hiyo watu watakuheshimu.
Nani amekuinspire kwa kibongo bongo?
Kibongo bongo katika DJ, mimi I swear zamani nilikuwa naangalia sana na nilikuwa namkubali sana mpaka leo. DJ John Dilinga alikuwa akipiga muziki na enjoy sana. Nikikutana na kina DJ PQ, the way wana mix, nilikuwa nakuwa inspired kwamba da, mabro wanatisha. Lakini mimi nahisi nimejiinspire mwenyewe kwamba nataka nifikie level fulani, niwe hivi na hivi na hivi. Sijawahi kumwangalia mtu yukoje. Naangalia wenzangu nje wanafanya nini, au kama wakina DJ Khaled, wakina DJ Tunes, wakina Iko wanafanya nini, alafu mimi niangalie nifanye kitu gani tofauti nisiwe sawa na wale. Umeona? Unajua siku zote ukitaka kufanikiwa usiangalie njia wanayopita watu wote. Ukitaka kufanikiwa kivyako, tafuta njia yako upite huko. Mwisho wa siku watu watakuelewa tu utatoka.
Kuna issue nyingi sana ambapo labda kwa upande wa muziki wetu sisi Tanzania hapa tumeona saizi kila DJ, kila msanii amekuwa anajiongeza zaidi kwa upande wa mabodyguards. We na hata bosi wako pia Diamond naye hivyo, na tumeona kina Harmonize. Wewe una pengine hujafikiria huko naye kama kujibrand, sio kwa zoea ya ulinzi tu.
Mimi naelewa, ujue mpaka kuwa na walinzi kwenye akaunti yako kuna shilingi ngapi?
Kwa hela kwanza.
Hamna. Unajua mtu anakuwa na walinzi kwa sababu yeye cha kwanza ni star. Thamani yake anajua thamani yake, alafu kwenye akaunti yake kuna mzigo. Wewe una mzigo kama mimi tu hapo, bouncer wa nini? Mimi mwenyewe mbishi, ukiniletea ubishi na kuvuzengua. Sasa mimi nahitaji bouncer wa nini? Yeah.
Okay. So far DJ Steve B hali yake ilikuwa sio nzuri eh? Umefanya mawasiliano naye labda kujua hali yake kama nyewe ma DJ au ndo umoja hamna nyewe kama watu wa Bongo Flava?
Yeah, tu. Amna, tuko baadhi ambaye tulijichanga changa washikaji, baadhi wali, kwa kipindi hicho na mimi nilikuwa nimesafiri. Washikaji wakaenda kumcheki. Basi tukawa tumewasiliana, tumeulizia ulizia anaendelea vizuri, ila bado tunahitajika tuendelee kumsupport mwenzetu kwa sababu anaumwa. Alafu cost ni nyingi sana, cost kubwa, kwa hiyo inabidi tuendelee kumsupport. Kwa hiyo wadau, sasa wasanii, tusianze na ma DJ. Ametoa wasanii wengi unawajua hapa. Malejendari na mpaka wadogo wadogo, unajua kuna level fulani hivi ambaye yeye ndo alikuwa ameiacha acha mpaka leo. Hebu watu waseme hata kila msanii mmoja atoe 50,000 50,000 tu kumthamini bro.
Mbali sana.
Imefikia mbali. Alafu tukija na sima DJ tukijikusanya na wadau wengine, ma presenter nini, jamaa anafika mbali. Kwa sababu huwezi jua leo yeye, kesho mimi, mwingine tena kesho kutwa, you never know.
Okay. Kufanya kazi Wasafi FM imekupunguzia marafiki zako?
Mimi sijawahi kupunguza rafiki hata siku moja.
Wengi wanasema kwamba hizi beef hizi zinasababisha mpaka marafiki wanapungua. Yaani wewe ukionekana saizi na DJ wa Clouds, DJ C wa Times FM, unaonekana kama unataka uchomoe betri nini?
Hamna, sio kweli. Mimi sijawahi kupunguza urafiki na mtu kwa sababu ndio maana watu wanakuambia nothing personal, just business. Ni biashara tu. Kwa kila mtu anajali tumbo lake. Chochote kinachoenda mdomoni ndio kila mtu anachojali cha kwake. Unapopatia pesa za kujikimu mahitaji yako ndio pale unapojitetea. Umeona?
Okay. Shukrani sana Vasley.
Haina no.
Nadhani leo unategemea kitu kikali sana kutoka ndani.
Au sio?
Yeah.
Karibu.